Yoyote atayemfananisha Chama na mchezaji mwingine yoyote hapa kwetu Tanzania nitampiga makofi. Hilo nilisema.
Lakini walifananisha.
Ndio hivyo sasa, walikuwa wanafananishia mbali, yani angepita karibu yao. Alafu nikamalizia baada ya lile goli la juzi nikasema yoyote atamfananisha Chama na mchezaji yoyote simpigi makofi tena, nampiga vichwa. Umeshanielewa?
Eh.
Clatous Chota Chama kwangu mimi ni mchezaji wangu bora wa muda wote, hiyo itabaki hivyo. Na kitu mimi ambacho kilichoniuma katika mpira huu wa Tanzania, katika vitu ambavyo viliniuma vingi sana. Kuna wakati Simba Sports Club hatukufuzu dhidi ya UD Songo, ile kitu iliniumaga sana, yani nilikaa uwanjani Benjamin Mkapa peke yangu wa mwisho mpaka yule askari bwana, yani nilikuwa siamini. Ni kitu ambacho kiliniuma sana. Wakati ambapo mtani wangu ananifunga goli 5 niliumia sana, lakini Clatous Chota Chama alivyomaliza kandarasi ya Simba, alivyoenda kwa watani zangu Matoko Nyungu, niliumia sana. Kwa sababu gani? Mchezaji wangu bora wa muda wote ambaye nilikuwa nampenda na ambayo nampenda ameenda kwa watani. Unajua kuna ile moja ile kwamba inakuuma, lakini utafanyaje? Chama ni mchezaji ambaye ni umri umekwenda, lakini Waswahili wanasema ng'ombe hazeeki maini. Nina sababu mbili au tatu ya kusema huyu ni mchezaji wangu bora wa muda wote. Kwa goalkeeper ni Juma Kaseja Juma, Kopa 1 haipotei. Ila kwa mchezaji wa ndani ni Clatous Chota Chama. Kuna mtu anaweza akanambia hivi, wewe kumuona Mafisango anavyocheza? Hapana, kipindi hicho mimi nilikuwa mdogo. Mimi wakati ambapo naangalia mpira, Chama ndo mchezaji wangu bora. Kwa sababu gani? Katika wale overall goal scorer wa CAF, katika wachezaji wanne ambao wamefunga goli nyingi, Na Chama akiwepo.
Chama yumo ndani.
Yes. Kwa nini hiyo asiwe mchezaji wangu bora wa muda wote? Lakini pale ambapo timu inapokuwa inazidiwa, unamuona Chama ana utulivu wa hali ya juu. Ina maana Chama brain yake iko faster sana, iko faster kuliko matendo. Yaani ni mtu ambaye anaskani haraka. Kwa mfano wakati mimi nasoma ilikuwa form 5, form 5, form 6, ah no, form 4. Kuna wanafunzi wanakuwa mbalimbali. Sisi tulitenganishwa madarasa mbalimbali. A walikuwa wale vibanga sana, yani wenye tunasema IQ kubwa. B kawa ni wale watu wenye uwezo wa katikati, na mimi nikiwemo. Mimi sina uwezo mkubwa wala sina uwezo mdogo, wa katikati. Alafu C wakawa ni wale afadhali, D ndio wale slow learner. Ni shule ambayo ilikuwa inajitahidi, sitoitaja kwa sababu ya masuala ya kibiashara. Yes, mtu akitaka hiyo shule anicheki DM, nitamwambia. Wameweka vile ili kuleta competition ya form 4 kutaka matokeo makubwa zaidi, ila ukitoka form 3 kunakuwa kuna mchujo. Nakuja kwenye mfano wako. Kwa hiyo ndio maana wanaweka vile. Kwa hiyo hii darasa la A kulikuwa kuna vichwa, kuna mtu mmoja anaitwa Kapaya Kinyota, huyo hatari baba, yuko ni daktari Muhimbili hapo.
Genius.
Yes, kuna mtu mmoja anaitwa Erasto Mosha, kuna mtu alikuwa anaitwa Gwitaba Joeli, kuna mtu alikuwa anaitwa Hamidu Gunda, kuna mtu alikuwa anaitwa Edison Nditegeko. Yaani hao unaona kabisa hawa kweli brain yao ipo mbele, ndio kama Clatous Chota Chama. Yaani kuna wachezaji unaona kabisa huyu brain yake iko mbele, lakini hapa katikati sasa ndo unakuta wakina mzee wa saluti, darasa la B sasa wakina mzee wa saluti na wengine kuna Alfred Mpolenkile, unaona ndio unakuta sasa wachezaji wenye level ya kati, yani hayupo juu sana, hayupo ndo wakina Yusuf Kagoma, wakina Morris Abraham, unaona. Lakini sasa kuna wale wa chini zaidi, unaona wale wa chini, yani ile slow lane ndo wakina Shadrack Kiboka, unaona, yani mifano hiyo. Sasa kwa hiyo namaanisha Chama brain yake iko faster. Naweza nikasema ni mchezaji ambaye ni wa class A, yani hata kwenye kumaster darasani Yule wa darasa la A na B wanawahi kumaster zaidi kuliko C na D. Kwa hiyo Chama ndio maana amekuwa mchezaji wangu bora wa muda wote. Utulivu wa jinsi ambavyo atavotoa pasi na utulivu jinsi ambavyo atavofunga goli. Nakupa mfano, kuna mechi moja ya Simba Sports Club na Nkana Red Devils, goli aliyopiga la kisigino liliona lile. Kuachana na hivyo sasa, kuna hiyo ya Chama baba ni mechi ya Simba Hiyo macho yako yanaona kama mimi, hiyo ni ndio ya Nkana.
Kama mimi.
Alafu ikaja mechi ya FC Platinum, Mpenja mpaka sauti inakauka, oh, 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 Chama baba, Chama baba, kama anapiga mtu anamfinya. Msemaji wa watani zangu kipindi hicho yuko commentator namba 2 anasema Clatous Chota Chama akili yake ina hiyo clip nitakupa kama una. Lakini kuna mechi ya Simba Sports Club na AS Vita Club, jinsi ambavyo watu walivyowafinya, kama anapiga anaua, kama anapiga anaua, watu wao wamelala wamelala, afu anapasia. Kwa hiyo Chama ni mtulivu sana kwenye goli, lakini pia anaskani muda haraka sana na afu sio mchoyo. Kwa hiyo huyo ni mchezaji wangu bora wa muda wote. Ndio maana juzi lilipofungwa goli nikasema haiwezekani, haiwezekani, mimi siwezi nikaacha hivi hivi, acha ni wape watu nani bwana yeye.
Nimeona msemaji kaivaa.
Ehe, sasa kwa hiyo ulipomwona msemaji ameivaa hapa, nikasema hii siachi, acha mimi nitembee nayo, na simu zimekuwa nyingi. Unaona hivi? Mimi hii siwezi nikaivaa kwa sababu unaona hapa kuna nini? Haya, mimi sivagi nguo zenye matangazo ya kamari. No, vya watu mimi navaa. Si Makola hii ni nani brand ya watu. Ila matangazo ya kamari, pombe, mapenzi ya jinsia moja, yani vitu vyovyote ambavyo naona kama vinakinzana na imani yangu, mimi sifanye nini? Sivai. Yes. Kwa hiyo nikasema bwana watu ambao wanahitaji mzigo, unaona goli bora hilo hapo.
Unaona goli bora?
Goli bora. Kwa hiyo watu wakihitaji tu.
Goli bora.
Goli bora. Lakini kuna mwamba mmoja akaniuliza kuna size kama ya Mzaramo wa Simba. Mzaramo wa Simba, nikamwambia size yako ipo, unaona hii bonge la dude. Mzaramo wa Simba t-shirt yake ipo, njooni mchukue. Lakini pia nilichofurahi zaidi, kuna mwamba mmoja yupo Geita. Yupo Geita, anaitwa Mnyama Lupaso.
Mnyama Lupaso.
Huyu kutoka Geita. Yaani yeye hapa nikimaliza tunamfungashia nampelekea. Akasema bwana kuna t-shirt nilimuona amevaa Ahmed Ally jana, na kuomba tafadhali asubuhi tu na ihitaji t-shirt hiyo. Nikasema basi kwa kuwa mimi bwana ndio shughuli zangu, asubuhi tu nitamaliza jambo. Kwa hiyo watu ambao wanahitaji t-shirt njooni, hili ni goli bora. Kwa sababu gani? Hili goli naomba nilizungumzie kwa utulivu kwanza. Mpira ni utalii. Utalii kwa Kiingereza tunasema ni tourism. Hiyo ni topic ya form 2. Tourism ni movement of people away from their home to other place for leisure, pleasure or studies. Yaani ni mjongeo wa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa purpose mbalimbali, leisure, pleasure, studies, mpira, kusoma, biashara, mpira, unaona. Kwa hiyo Chama katoka Zambia kaja Tanzania kucheza mpira, ina maana pia hapa ni kama mtalii. Sasa kuna faida mbalimbali tunazipata katika masuala ya nini ya utalii, yani ya utalii. Faida mojawapo tena, ningependekeza hata syllabus zingebadilisha, zingeongeza pointi hii. Faida mojawapo na goli la Chama likiwepo. Ai kabisa, mimi nakwambia, nakupa faida ya goli la Chama.
Twende kwenye faida.
Clatous Chota Chama baada ya goli lake kufungwa pap, kuna channel inaitwa CNN, ni channel kubwa sana duniani. Na katika pale pale walipoandika na nukuu, wameandika "Check out this spectacular acrobatic goal from Tanzania." Na tafsiri kwa Kiswahili kwa wale ambao lugha ya Kiingereza sio kuwapiga mbele, yani kuna watu wengine hawafuatilii kama shetani wa Yanga namsaidia. Yes, nasaidia.
Shetani yake imempiga lugha.
Ah, shetani wa Yanga kizinga. Niwapiga chenga. Kwa hiyo anamaanisha angalia hili goli bora, spectacular ni kitu kinachovutia. Angalia hili goli bora linalovutia.
Acrobatic, maana watu wamezoea ukimwambia mtu acrobatic ni nini ajui.
Ajui.
Acrobatic maana yake ni sarakasi. Kwa hiyo acrobatic goal ni goal la sarakasi kutoka Tanzania. CNN hiyo imeandika nini?
Iye Tanzania.
Tanzania kwanza ni. Kwa hiyo ina maana imeibrand Tanzania. Ina maana hapo katika tourism kuna mtu hajui Tanzania inapatikana wapi, ana Google kutokana na lile goli. Hapo tunakuwa tumepata faida mbalimbali.
Hiyo faida ya kwanza.
Ina maana tourism, ina maana mtalii atakuja Tanzania ni ipi? Atakutana na vitu mbalimbali. Atakutana na mbuga, kuna Gombe, kuna Mahale, kuna Serengeti, kuna Mikumi, kuna Ruaha, ataenda Ziwa Tanganyika. Nini, unaona hapo hapo tunakuwa tumeshampata, tumeingiza fedha kupitia huyo huyo mtalii. Huyo huyo mtalii atafanya nini? Ata provide employment opportunity, ajira. Unaona? Kwa hiyo nini? Kwa hiyo sifa ya kwanza ya ile goli, baadaye wameandika the goal scored by Clatous Chota Chama scored his rival Yanga. Hili goli Yanga inatakiwa washukuru, wamebrandiwa, wamejulikana.
Wamejulikana.
Sijui kama tunaelewana.
Au sio dabi sasa inakuwa na mvuto zaidi kujulikana duniani, dunia nzima.
Kwa hiyo watani zangu matukunyungu, inatakiwa mshukuru sana kwa goli la Chama kwa sababu hata nyie mmebrandiwa. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo goli la Chama lina vivutio vingi. Cha kwanza limeitangaza ligi yetu.
Nchi.
Cha pili imetangaza nchi. Hiyo ya pili. La tatu limetangaza uwanja. La nne limetangaza taasisi NBC. Wakati pale Chama anafunga goli, ulimwona akishangilia, kulikuwa kuna logo ya NBC pale.
NBC.
NBC pale hawa ni wadhamini. Kwa hiyo wadhamini siku zote anataka aende mileage. Mileage ni nini? Ni pale kama CNN tayari amesha nani, alafu pale pale lile goli lilivyoenda viral, ina maana ile chapa yake imeshaonekana.
Ashangaza.
Kwa hiyo hapa namsifu sana ndugu yangu marketing manager wa NBC Hugo Nation, Gabriel Hugo Gabi. Vitu cha nne, cha tano, huyu huyu Chama amebrand yeye mwenyewe kajibrand kwa kujulikana. Cha sita, huyu huyu Chama amebrand taasisi ambayo anaifanyia kazi, Simba Sports Club. Lakini pia huyu huyu Clatous Chota Chama ametengeneza kipato, mfano ni huwa hapa
Amewatengenezea Tanzania sasa.
kipato. Ina maana huyu hapa mnyama Lupaso wa Geita amevoliona lile goli akaona mimi ninapolizungumzia, akaona mimi najishughulisha na shughuli za kuprint, hebu niprintie. Kwa hiyo mimi nimemprintia bure, ina maana amenipa nini? Riziki, amenipa fedha kupitia goli la nani?
Chama.
Kwa hiyo tutakaa muda mrefu sana tutalizungumzia, lakini all in all inabidi na watani zangu washukuru, wamebrandiwa kwenye lile goli. Sijui kama tunaelewa.
Imejulikana Yanga sasa hivi.
Ehe, kwa hiyo ni hivyo, na pale popote ambapo utapowaona kawaulize na kawahoji, bwana, na nyie mmefungwa goli na Clatous Chota Chama, lakini pia mmekumbukwa na CNN duniani huko kubrandiwa. Kwa hiyo mmesaidiwa. Nakubaliana na hilo.
Kwa hiyo kina Messi kwa anacheza.
Wewe nafikiri mchezo, lakini huyu Clatous Chota Chama amebrand Azam TV. Ina maana Azam TV, yani ile niseme ni win-win situation. Azam TV wamebrand Chama,
Chama
yani win-win situation kwa sababu kamtegemeana, kwa sababu pale wanategemeana, kwa sababu CNN wasingeposti ile video bila nani?
kila mtu kamtegemea mwenzake bila Azam.
Bila Azam TV. Na Azam TV isingekuwa viral duniani bila nani?
TV wasingeposti.
Bila CNN. Unaona hapo tunasema ni win-win situation.
Kwa hiyo watu wanalishana.
Kwa hiyo swala la Chama ilikuwa inabidi tuliingize kwenye nini? Kwenye syllabus ili goli kwenye sijui kama afu wanafikiri kama mimi natania.
Ah, sijatania, wao wafikiri watu watakubali
Sasa wasikubaliane na nini? Kwanza katika sekta ambazo zinaingiza pesa nyingi na sekta ya utalii ikiwemo. Katika sekta ya utalii mpira umekuwa ni viral kubwa sana. Ndio maana hapa tuna nani AFCON, unaweza ukajua kupitia AFCON watu watakuja Tanzania. Bwana, tunasikia goli la Chama lilifungwa hapa Tanzania.
kwa ajili ya goli la Chama. Hapa
Je, ngoja tuje kuangalia. Sasa tunaona mnikitu haya uwanja gani?
uwanja gani huu?
Na wazungu jinsi walivyo, unajua wazungu wana mfumo fulani, wana kitu wanasema for leisure. Yani Ana mfumo akitoka kazini, acha niende nchi fulani, niende tu nikafuatilie jambo fulani. Anaweza kama goli lilifungwa wapi, anaenda Meja Jenerali Isamuhyo, lilifungwa goli nani upi, yani upande upi, goli gani, kaskazini, kusini, anaenda anapiga picha. Ehe, huyu mchezaji anapatikana wapi? Simba Sports Club, anaenda ndio jinsi Aliwafunga akina nani.
Aliwafunga kina nani?
Kwa hiyo watani zangu wamkaribishe mtalii yoyote atayekuja, atasema hili goli limefungwa na akina nani, nani waliofungwa, oh, mkaribishe, head goalkeeper alikuwa nani?
Golikipa alikuwa nani?
Unaona? Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunapata kwenye hili goli, ndugu yangu.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot